Tukio hilo zilifanyika juhudi za kurejesha miili yao. Hiyo tukio lilitokea tarehe 27, tukafanikiwa kurejesha miili hiyo miwili tarehe 12 Februari. Alifariki tarehe 27 Januari mwaka huu, lakini tukafanikiwa kurejesha miili hiyo tarehe 12 mwezi Februari mwaka huu na kumwaga kwa taratibu zetu za kijeshi pale Lugalo tarehe 13, lakini tukajitahidi kuhakikisha kwamba anazikwa tarehe 13 hiyo hiyo hapa huku mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma. Na mwingine mwenzake alizikwa tarehe hiyo hiyo tarehe 13, lakini ni Zanzibar, Kiembe Samaki. Sasa mtajiuliza kwa nini niko hapa leo, kwa sababu nimeshasema tulimwaga kwa taratibu zote za kijeshi pale Lugalo tarehe 13 Januari 2025. Wakati tunamwaga, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan hakuwepo kwenye tukio hilo. Lakini Mheshimiwa Rais ameguswa sana na tukio hilo la kikundi chetu kupoteza vijana wawili huko Kongo. Kwa hiyo amenituma nipeleke salamu za rambirambi kwa vijana hao wawili ambao walipoteza maisha yao wakiwa wanatekeleza majukumu yao kwenye nchi ya wenzetu ambao ni nchi ya Kongo. Kwa bahati nzuri, Jumanne ya wiki hii nilifanikiwa kufika kwa wazazi wa Mohamed Abdalla ambaye ni mwenzake. Sergeant Mohamed Abdalla ni miongoni mwa vijana wawili waliopoteza maisha hapo Kiembe Samaki Zanzibar, na nikafikisha salamu za pole, salamu za rambirambi za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo nimefika hapa, sio salamu zangu, nimeleta salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ambaye ni Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo ameguswa sana na tukio hili au na vifo vya hawa wapiganaji wetu mahiri wawili. Leo tuko nafika hapa kuwasilisha salamu za pole za rambirambi kwa kijana wetu Private John Nyawata John ambaye alipoteza maisha kama nilivyotangulia kusema tarehe 27 Januari mwaka 2025. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais amenituma niwasilishe ubani wake kama ilivyo ada na mila na desturi za Kiafrika, huwa kuna ubani unawasilisha pamoja na salamu za pole. Kwa hiyo kwenye tukio hili nitawasilisha pia ubani kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameguswa sana na anawatakia subira wazazi, ndugu, jamaa wa marehemu kijana mpendwa wetu Private John Nyawata John. Anatambua ni jinsi gani wakati mgumu mlionao mnaopitia kwa hivi sasa, lakini amenituma niwaeleze kwamba yuko pamoja na ninyi. Kijana John alikuwa ni askari mahiri na alikuwa anatekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa, lakini kama ilivyo sisi Wakristo mara nyingi tunaamini kila linalotokea duniani basi limepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Sote sisi tumeguswa sana na hili tukio, na nipende kusema kwamba huu msiba sio wa kwenu pekee yenu, ni msiba wa Tanzania nzima na wala sio wa Jeshi la Wananchi peke yake, kwa sababu kijana wetu mpendwa wetu Private John alikuwa anatekeleza majukumu ya kitaifa.
Alitumwa na taifa kwenda kuwasaidia majirani zetu kurejesha amani iliyopotea. Mnafahamu tumekuwa tukifanya kazi hizi toka enzi ya mwanzilishi wa taifa letu, baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, kusaidia nchi za majirani hasa kusini mwa Afrika ambapo amani inakuwa imepotea. Tumefanya kwa muda mrefu shughuli hizi. Kwa hiyo niseme tu ujio wangu wa leo ni huo, kuwasilisha salamu za rambirambi za Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu pamoja na ubani kidogo ambao nitauwasilisha hivi punde. Kama nilivyosema, ni desturi na mila za Kiafrika. Nawashukuruni sana ndugu wanafamilia wote, jamaa na marafiki, viongozi mbalimbali wa serikali na za mtaa huu pamoja na waandishi.